Abu Islam anasema, shekhe, nina swali. Hivi ni kweli Nabii Adam alisamehewa kwa sababu ya Mtume Muhammad? Swali lake sijui anakusudiaje.
Naam, jawabu sio kweli kwamba Nabii Adam alayhi salam amesamehewa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Qur'ani tukufu ipo mbele yetu, tuiulize Qur'ani tukufu. Nabii Adam alayhi salam alipoambiwa wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, msile katika mti huu mtakuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao na kupata hasara. Yeye akala lile tunda, tunda kabisa, tunda wala sio jimai kama wanavyotafsiri watu wengine. Adam alayhi salam, kipi kilichomfanya asamehewe madhambi yake? Yeye na mkewe wote wawili walisema qala, wakasema wote wawili, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innana dhalamna anfusana, hakika yetu sisi tumedhulumu nafsi zetu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, usipotusameh usipotuhurumia tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, Adam alayhi salam fataba alayhi, ametubia kwa Allah, fataba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameipokea tauba yake. Kwa hivyo Nabii Adam kosa alilolifanya la kula tunda na akakaidi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuasi amri yake, amesamehewa makosa yake, hana kosa tena juu ya hilo. Na kilichomfanya asamehewe sio Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata hayupo duniani, hata hajazaliwa. Adam mwenyewe watoto wake wenyewe tukina Kabil na Habil hajawazaa. Kilichomfanya Adam asamehewe, ametubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameomba istighfar na tauba na Allah amemsamehe. Hayo unayosikia ni vitu ambavyo sio sahihi. Hadithi zinazosema hivyo ni maudhui kabisa na wanawachuoni wengi wamezipinga, na bahati nzuri Qur'ani imeweka wazi kabisa kilichomfanya Adam asamehewe ni ule msamaha aliyoukimbilia kumwomba kwa Mola wake mtukufu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.